Kwa nilielekeza swala hili lifanyike, na hii ni operation ambayo itaendelea kwa wiki nzima ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kila halmashauri ambazo hati zake zimekamilika wanapelekewa waliko badala ya kuzifata kwenye ofisi. Ni halmashauri yenyewe chini ya mkuu wa wilaya watakuwa wanasema wapi tunakwenda kutoa hati hizo, na tukiwasogelea zaidi wananchi. Lengo letu tunataka kuona kwamba mwananchi kama ametimiza wajibu wake, ulimwambia pesa ya upimaji amelipa, ukamwambia pesa ya umilikishwaji amelipa. Sasa changamoto inayofanya usimpe hati yake ni nini? Kwa matatizo yaliyokuwepo ndani, kwa namna ambavyo mwendo ulikuwa kama ni wa kinyonga, nimesema yakome mara moja, kwa sababu kazi yetu ni kuwawezesha wananchi. Hii ni wizara wezeshi, hatutegemei wananchi walalamikie huduma za ardhi ambazo sisi ndo tunatakiwa tuwezeshe, na ni karibu wizara nyingi zinategemea wizara ya ardhi katika uwezeshaji. Sasa kama ni wizara wezeshi, lazima tuanze na mwananchi wa kawaida. Tunamwezeshaje mwananchi wa kawaida kutumia ardhi yake kama mtaji, kama mali na kama rasilimali inayoweza kumwongezea kipato kwa namna moja ama nyingine? Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uwepo wangu hapa Kinondoni ni katika kutimiza tu azma ya wizara kuhakikisha kwamba jukumu letu la kuwezesha jamii kwa kutumia ardhi zao linakamilika. Lakini katika swala hili tunalolifanya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikijitokeza. Kamishna amezungumzia idadi ya makampuni yanayofanya kazi katika manispaa zetu tano za mkoa wa Dar es Salaam, na kwa Kigamboni tunayo makampuni 13. Lakini katika utekelezaji na utendaji wake si yote yaliyofanya kazi vizuri, kuna mengine ambayo hayakufanya kazi yake vizuri. Na kwa taarifa ambazo ziko ndani ya ofisi, kuna makampuni ambayo tayari yameshapewa adhabu. Na nimshukuru kamishna, juzi nimeagiza nikiwa Temeke kwamba waitishe kikao kazi, na leo ameniambia wanakaa next week, eh? This week wanakaa Alhamisi nadhani baada tu ya sikukuu za Krismasi ili waweze kulijadili swala hili. Lengo letu ni kutaka kuona kwanza, kuwasikiliza wana shida zipi, changamoto gani, lakini kama wamepokea pesa za watu kwa nini hawakamilishi kazi? Lakini kuna makampuni ambayo tayari yameshapewa adhabu, na makampuni haya nilishaelekeza yasipewe kazi halmashauri yoyote mpaka kwanza wamekamilisha kazi walizopewa na wananchi kuweza kupata. Na mimi sioni aibu kuyataja makampuni ambayo wametuharibia kazi na wana kelele kila kona. Makampuni ambayo yamechukuliwa hatua na kupewa adhabu na bodi ya usajili wa wataalamu wa mipango miji kutokana na ubovu wa miradi ya urasimishaji katika mkoa wa Dar es Salaam. Kampuni ya kwanza ni Hosea Company Limited ambayo amekuwa na kazi nyingi karibu kila halmashauri, lakini hakuna kazi iliyokamilika. Kampuni nyingine ni Erepo Development Estate Company, nao na changamoto hiyo hiyo. Kuna Makazi Consult, nao wana changamoto hiyo hiyo, na Visible Planners. Kampuni hizi nne ni marufuku kupewa kazi yoyote mpya ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia nje ya mkoa wa Dar es Salaam katika halmashauri yoyote. Wasipewe kazi mpaka pale bodi yao ya usajili itakapokuwa imejiridhisha na adhabu kwanza iliyotolewa, lakini na kile ambacho wamekifanya ndivyo sivyo, wawe wamekikamilisha. Kama watakuwa hawajafanya kazi hiyo, hakuna ruhusa kupewa kazi yoyote mpya ndani ya nchi ya Tanzania hii mpaka tupate taarifa itakayothibitisha ya kwamba mapungufu yaliyokuwepo wamekamilisha, kazi za watu zimekamilika na watu wamepata viwanja vyao. Bila hivyo, nasema hawatapata kazi yoyote ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunataka tutoe fundisho kwa sababu swala la urasimishaji limekuwa na kelele sana, na kelele zote zinaishia kwenye wizara. Lakini wizara kwa nia njema ya Mheshimiwa Rais alielekeza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza kwamba kazi hizi ili ziende kwa ufanisi na kwa haraka, Ni vizuri wizara ikaengage private companies. Sasa sisi tuliitikia ule wito wa Mheshimiwa Rais kwa sababu tuliona ni wito mzuri na unaokwenda kutujengea heshima, lakini pia kutambua makampuni ambayo yapo ambayo yanahitaji kushirikiana na serikali kufanya kazi za upangaji na upimaji. Lakini sasa tofauti na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais, makampuni haya mengine yakawa sio waaminifu. Matokeo yake ndio hayo tunayopata shida na wananchi kulalamikia wizara. Tunapokea malalamiko hayo ndio, lakini changamoto iko kwa watendaji ambao tulitarajia tukifanya kazi na makampuni binafsi kasi ingeenda vizuri zaidi, lakini imekuwa sivyo. Si wote wabaya, lakini wachache wachache hao hao ndio wanaoharibu pia imeji kubwa ya partnership na private companies. Kwa hiyo ninachosema, dhamira ya Mheshimiwa Rais tunaiheshimu na tutaendelea kuifanyia kazi, lakini wale wanaokiuka hatutawavumilia. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza kwamba makampuni hayo niliyoyataja hayatapata kazi kokote mpaka wawe wameshajirekebisha na kuweza kufanya kile ambacho kinatakiwa. Na kikao mtakachokaa lazima waitwe wawepo na kuweza kupata taarifa zao baada ya kuwa wamesimamishwa, ni namna gani wameweza kujirekebisha na kuweza pia kuleta imani ndani ya wizara kuweza kufanya kazi nao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna swala la uvamizi ambalo limezungumzwa. Swala la uvamizi kwa Dar es Salaam limekuwa ni donda sugu, na donda hili sasa linaitwa kama ni mgogoro wa ardhi, lakini kwa ujumla wake ule sio mgogoro wa ardhi, lile ni kosa la jinai. Na kama ni mtu kavamia eneo la mtu mwenye hati, yule anachukuliwa kama mhalifu mwingine na apelekwe kwenye vyombo vya sheria ili ashughulikiwe kwa namna ya kosa alilolifanya. Sasa tukihesabu tu kila kitu ni changamoto ya ardhi, mgogoro wa ardhi, tunachelewa kutoa suluhu kwenye matatizo ambayo utatuzi wake sio wa ndani ya wizara, utatuzi wake unakwenda kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo mimi nielekeze tu kwamba uvamizi wowote unaofanyika, taratibu za kisheria zichukuliwe. Hawa ni wakosefu wa uvamizi ambao ni kosa la jinai, wanatakiwa wachukuliwe hatua na vyombo vinavyohusika. Ni kumripoti polisi, akaenda mahakamani, akaenda akajibu hoja yake. Vinginevyo tunarundika kesi nyingi, tunasema ni mgogoro wa ardhi. Ukiangalia yule ni mvamizi. Hivi mvamizi anaitwaje ana mgogoro wa ardhi? Yule ni mvamizi, amevunja sheria, ameingia kijinai kwenye eneo la mtu, anatakiwa ashughulikiwe kijinai kama alivyofanya. Kwa hiyo niombe sana, katika changamoto au migogoro mnayoipata, jaribuni kuiangalia umesababishwa na nini, yaani tujue chanzo cha mgogoro ni nini. Ni uvamizi, ni double allocation, ambayo najua kama ni double allocation hiyo itakuwa ndani ya wizara yangu, ni makosa ndani ya wizara yangu. Kama ni swala la uvamizi, hilo ni jinai, lazima mkategorize hayo makosa ili yaweze kushughulikiwa kwa wakati kwa mujibu wa sheria husika. Kwa hiyo katika hao wavamizi ambao wamefanya hili, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, juzi nilizungumza kule Temeke kwamba serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuwa rahimu sana katika kusikiliza hizi migogoro ambayo inakuwa ni ya uvamizi. Mheshimiwa Rais ana huruma sana. Watu wanavamia eneo, wamekiuka, wanashtakiwa, mahakama inaamua waondolewe, lakini bado kama serikali wanasema tuzungumze nao, tunazungumza nao. Tunapozungumza nao tunawaelekeza nini sasa wafanye ili waweze kuwa wakazi halali, na baada ya aliyevamiwa kuridhia kwamba anaruhusu waendelee kukaa kwenye eneo lile, lakini kwa masharti. Na masharti mara nyingi wanayotoa ni yale ya yeye kurejeshewa pesa yake ya thamani ya ardhi ambayo mtu kavamia. Ana hukumu ya mahakama ndio, anatakiwa wavunjia waondoe ndio, lakini serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inasema hebu zungumzeni kwanza kabla ya hatua hiyo. Tunajua hawa wamekosa ndio, lakini hebu tuwasikilize. Katika kuwasikiliza unakuta makosa yako pande zote mbili. Mwenye eneo alishindwa kuliendeleza kwa wakati, likaonekana kama pori, watu wakavamia. Kwa hiyo kuliacha kama pori Ile ni kosa ambalo linaweza likashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za ardhi. Kuna hatua ambayo mtu anatakiwa apewe, ikiwemo mpaka kunyang'anywa ardhi yake kutokana na kutozingatia masharti ya hati yake. Kwa hiyo kwa upande wa mmiliki anakuwa ana makosa. Pili, wavamizi nao wanakuwa na makosa, umeingia kijinai kwenye eneo ambalo sio la kwako. Tatu, mahakama imeshaamua uondolewe kwa sababu umevamia. Sasa yule anapokuwa amepewa haki, sisi kama wizara tunatakiwa kuona nini haki inatendeka, na haki inapotendeka ndio yanakuja kwa wakuu wa wilaya huku kwenda kusimamia ukazaji wa hukumu. Lakini kabla hajafika huko, tunakubaliana, tunakuwa na mazungumzo. Na kwa Dar es Salaam tuna mifano mingi tu, tunayo cha Tembo, cha Simba kule ambako watu walisharidhiwa wakae pale, tunao wa kwa Somji walisharidhiwa wakae pale, lakini walipe fidia kwa maana ya ardhi walioikalia, na muda ukatolewa, lakini hawalipi kwa mujibu wa makubaliano. Mwisho wa siku serikali itachoka kuwalinda, na ikichoka kuwalinda manake sheria nini, maamuzi ya mahakama yatachukua mkondo wake, yakichukua manake wanavunjiwa. Sasa Mheshimiwa Rais asingependa kuona haya yanafanyika, isipokuwa tunachohitaji wananchi nao watekeleze wajibu wao. Umeingia kwa jinai, serikali imekusamehe, lipa kwa muhusika. Lakini kuna siasa zinapita za kuwadanganya watu kwamba msilipe, msilipe. Mimi narudia tena, nimesema Temeke, narudia tena, msidanganyike na maneno ambayo yanakwenda kuwaangusha. Kama umeingia kwa jinai kwenye eneo, umetakiwa kulipia ardhi ya mwenyewe ikakuachia, lipa ili ukae kwa usalama, upewe hati yako. Ukileta kiburi, manake sheria itafata mkondo wake, ukazaji hukumu utafanyika, na ukifanyika mwenye hasara ni mwananchi, na tusingependa kuona haya yanatokea. Kwa mimi narudia kusema na nitaendelea kulisema, kwa sababu siku ya siku watu wakianza kuvunjiwa wasilalamikie serikali. Wale wote ambao walishakubaliwa kukaa kwenye maeneo yale kwa kulipa fidia kwa wananchi wanaohusika, basi wafanye hivyo ili kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Uvamizi wa Kigamboni unaofanyika kwa sehemu kubwa ni hasa kwenye ule mradi wa viwanja 20,000. Mradi ule, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ulishakabidhiwa halmashauri, lakini nimepata taarifa, Mheshimiwa mbunge leo hapa hayupo, lakini nimeongea naye, ameniambia pamoja na kwamba ulishakabidhiwa, lakini bado halmashauri ni kama haijaumiliki sawa sawa. Sasa nikataka nijue ni kipi ambacho hamjakipata ambacho kinawafanya msitekeleze jukumu lenu kama mamlaka za upangaji kwenye vile viwanja 20,000, kwa sababu tunahitaji kuona halmashauri inachukua dhamana ya kusimamia na kuona ni jinsi gani mnaweza mkausimamia ule mradi. Sasa kama watu wanavamia wanaingia, manake halmashauri yenyewe haijaweza kusimamia eneo lake na ni mamlaka ya upangaji. Sasa mimi nitataka nipate taarifa ya maandishi kutoka kwenye manispaa ya Kigamboni, wapi mnakwama kwenye huo mradi ambao mlishakabidhiwa na kwa nini changamoto zinaendelea kuwepo kwenye huo mradi? Je, hamna mandate kwenye utekelezaji wa usimamizi wa mradi huo? Je, bado mnaubia na ofisi ya kamishna mkoa katika utendaji wa maeneo yale? Na je, hamjaupokea kisawasawa? Basi tujue hamjaupokea na tuseme bado uko chini ya wizara, kitu ambacho tusingependa kurudi nyuma. Kwa hiyo nitataka hiyo taarifa ili tuone tunakwendaje. Mheshimiwa mbunge amekuwa akifuatilia sana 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 swala hili, na kila anapokuja kulizungumza namwambia mbona hili lishafanyiwa kazi? Anasema hapana, Mheshimiwa Waziri, tulikabidhiwa ndio, lakini tumekabidhiwa nusu nusu. Sasa nataka maandishi kutoka kwako mkurugenzi, kipi ambacho hakijakaa sawa kinachowafanya nyinyi msisimamie eneo lenu na nyinyi ni mamlaka za upangaji. Nadhani hilo litanisaidia mimi katika utendaji. Jambo lingine ni swala la mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Kigamboni mna master plan Na bahati nzuri pale Anatoglo mlikabidhiwa, lakini usimamizi wa master plan ni sifuri, hausimamiwi. Tunatambua kwenye master plan aina ya majengo, nini kiwekwe pale kinafahamika, lakini kwa nini hakifanyiki kama ambavyo tumekusudia? Mabadiliko ya matumizi yanafanyika, viwanja vya wazi vinataka vipimwe.